People, Father, in the name of Jesus.
Gusa watu wako Baba, katika jina la Yesu.
Amen.
Amen.
Hallelujah.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah. Turn to your neighbor.
Hebu mgeukie jirani yako,
Tell him or her that you look awesome this morning.
mwambie unaonekana vizuri asubuhi ya leo.
You are awesome just the way you are.
Yaani wewe ni mzuri tu vile ulivyo, wewe unapendeza tu vile ulivyo.
You are awesome just the way you are. I don't know the situation in your pockets.
Na mimi yeye hajui hali ya mfuko wako, hajaona akaunti yako inasemaje,
I've never seen your bank account. I don't know what's going on at your living place.
na wala hajui nini kinaendelea katika pale unapoishi.
I don't know if you are owning a big TV.
Wala mimi hajui kama unamiliki TV kubwa, hajui kama uliwahi kuwa na gari,
I don't know if you had a car. I don't know if you came here by foot or you take a van to this place.
hajui kama ulikuja hapa na gari au kwa miguu, lakini vile ulivyo wewe ni mtu bora, wewe ni mtu bora, wewe ni mtu bora, ni mtu bora, mtu bora.
But still the way you are, you are awesome. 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 I wish if I could preach this to you from this time up to the end of my time which I've been given to stand here.
Anatamani kama angekuwa anakutamkia hilo neno kuanzia sasa mpaka mwisho, lakini tu anapenda kukwambia kwamba wewe unaonekana vyema.
I just want to tell you that you look awesome. You know, sometimes we have some showers and mirrors at home.
Wakati fulani tunakuwa na vioo huko nyumbani,
Some of you have been, before you came here, you have been to saloons
na wengine wetu kabla mjafika hapa mlienda saluni
to make your hair in a good style, the way you want it to be.
na ukatengeneza nywele zako katika staili ambayo unapenda ziwe,
But sometimes when you see yourself in a mirror,
lakini wakati mwingine unapojitazama kwenye kioo
it has been telling you like you are so ugly.
na unaanza kujiambia kana kwamba ni mbaya sana.
Do you see that?
Unaona sasa, unajiona vile ulivyo, unaziona hizo nywele ulizonazo.
Do you see the way you are? Do you see those hairs of yours? You know, in Swahili we used to call this hair, the hard hair, that kipilipili.
Unajua kwa Kiswahili zile nywele ngumu tunaziita kipilipili.
When you comb them,
Unapozichana
they turn back to the way they are.
zinajirudia sehemu vile vile zilivyokuwa, hazinyooki kama vile unavyotaka zinyooke.
They don't get straight the way you want it to be. Whether you have kipilipili, whether you are blue, green, white, or black,
Ikiwa unazo kipilipili nywele, ikiwa una nywele za bluu, za kijani, za nyeusi, nyeupe, nywele za namna yote, hivyo ulivyo wewe ni mtu bora.
the way you are, you are awesome. The way you are, that's a godly purpose in you.
Vile ulivyo ndivyo kusudi la Mungu katika maisha yako.
Hallelujah.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah. How many of you are very happy this morning?
Wangapi wenu wana furaha sana asubuhi ya leo?
How many of you appreciate God the way you are?
Wangapi kati yenu wanamshukuru Mungu kwa vile tu ulivyo?
I don't know, maybe sometimes you try, you dare to say like, what, maybe if I could be like Deo,
Unajua sijajua, mara nyingine pengine unajaribu kufikiri kama ungekuwa kama mimi ninayeongea, au labda pengine natamani ningekuwa mnene kidogo,
I wish I could be a little bit fat. I wish I could be a little bit thin.
labda ningekuwa mwembamba kidogo,
I wish I would have a car, at least people would accept me.
labda pengine ningekuwa na gari, pengine watu wangenikubali.
I think people are despising me because of the way I am.
Labda pengine watu wananichukia kwa sababu ya jinsi nilivyo, lakini hebu kwa sababu sivai tai, labda pengine kwa sababu sina kiatu kizuri,
Because I don't put on a tie. Because I don't have a good shoes. Because I don't the way people wanted me to be.
labda pengine sipo kama vile watu wanavyotaka mimi niwe,
I wish I'm not that much good.
labda ningetamani nikuwa hivyo kwa sababu sipo vizuri sana.
But I would like to tell you, tie, a tie, shoes, nice cars, good houses, we found them here.
Lakini ningependa kukwambia tai, kiatu, gari zuri, nyumba nzuri, tunavipata hapa, tunavitengeneza hapa.
We found them here. We came with nothing and we go with nothing.
Tunakuja hapa bila kitu na tunaondoka bila kitu, lakini kinachofanya utofauti na inachotufanya sisi tuwe watu wa tofauti na inachotufanya sisi tuwe watu bora ni vile tulivyo.
But what counts different and what makes us unique and what makes us very awesome is the way we are. Let me give you a simple testimony.
Labda nikupe ushuhuda mfupi.
When I was a little kid, you know, when you are young,
Ni alipokuwa mtoto mdogo,
you don't have to choose what you want sometimes.
wakati mwingine hauchagui kile unachokitaka.
If you are born in a family whereby you have a special diet for kids,
Unapozaliwa katika familia ambayo wana mlo kamili kwa ajili ya watoto, unachukua hiko chakula na unakitumia.
you take that. And you don't have to say like, I don't need this because I don't need this because there is a special diet for kids.
Na Na hausemi kwamba siwezi kula hili kwa sababu kuna mlo kwa ajili ya watoto.
You don't even know.
Na wala ukiwa mtoto haujui kwamba huo ni mlo kwa ajili ya watoto.
If you are born in a society whereby they don't differentiate between what kids should eat and what adults should eat,
Kama ukizaliwa kwenye jamii ambayo hawawezi kutofautisha kile ambacho mtoto anapaswa kula na kile mkubwa anachopaswa kula, wewe unakula tu hivyo hivyo.
you take that. If you are born in a family whereby people are not taking shower,
Ukizaliwa katika jamii ambayo watu hawaogi, na wewe unakuwa hivyo hivyo.
you live the same way. When I was a young kid,
Alipokuwa mtoto mdogo,
when I was starting having teeth,
alipoanza kuwa na meno,
it went somewhere. I lost some of my two teeth.
ilifika mahali alipoteza meno yake mawili.
When I lost those two teeth,
Alipopoteza meno hayo mawili,
I got the other one, the new teeth.
meno mengine mapya yakawa yamechipua,
But they were not well arranged.
lakini hayakuwa yamejipanga vizuri.
During that time, I didn't have any problem with that.
Na wakati huo alipokuwa mdogo halikuwa haimtatizi sana hayo meno alipokaa.
When I was growing up, at the age of about, from 10 to 13,
Lakini alipoanza kukua, alipokuwa na umri kama wa miaka 10 hadi 13,
we had some videos made by Habari Maalum TV.
akawa ameona kuna video zilitengenezwa na TV ya habari maalum.
The Sungura Games, one of the person was called the Sungura.
Kuna michezo fulani vya kitoto vilikuwa vinaitwa sungura.
I think all of you, you are aware with the rabbit.
Labda wewe mwenyewe unaweza likawa mnajua vile sungura walivyo.
Rabbit have two teeth.
Wana vimeno viwili vidogo mbele.
Yes. So people, they started calling me Sungura.
Watu wakaanza kumuita yeye sungura.
And because I was very funny,
Na kwa sababu alikuwa ana vituko sana,
they started calling me that way.
wakawa wanamtania kwa jina hilo.
In the beginning, it troubled me so much.
Mwanzoni ilimtatiza sana.
It troubled me so much.
Ilimtatiza sana.
And I started thinking, why this?
Na akaanza kufikiri ni kwa nini hivyo?
Didn't my parents see it?
Hivi wazazi wangu hawakuliona hili?
Didn't they see that these things that are growing out of order?
Hivi wazazi wangu hawakuona kama haya meno yalikuwa yameota lakini bila mpangilio?
But sometimes I ignored it.
Lakini wakati mwingine akawa anajitahidi kupuuzia.
Sometimes I was so disappointed.
Lakini wakati mwingine alikuwa anavunjwa moyo.
Sometimes I decided to be alone.
Wakati mwingine akawa anaamua kukaa mwenyewe.
I remember when I was in Form 2,
Anakumbuka alipokuwa form 2, mjomba wake mmoja
one of my uncles took me to the dentist
alimpeleka kwa daktari wa meno kwa ajili ya matibabu.
for some treatment. And when the dentist saw me,
Na yule daktari wa meno alipomuona alimwambia,
he told him like, where were you? If you could bring him here,
ulikuwa wapi? Kama ungemleta akiwa bado mdogo tungeweza kuyaweka vizuri hayo meno,
we could fix those teeth. They could be in a good dental form.
yangekaa katika namna nzuri ya shepu.
But because now it's too late,
Lakini kwa sababu sasa hivi mmechelewa, hayawezi tena kurekebishwa.
they can't be in order. So I was so discouraged again.
Sasa akawa amekatishwa tamaa tena, akasema oho, kwamba hii ingewezekana.
I thought like, oh, this could be possible. Why this?
Kwa nini sasa?
Why they didn't know?
Kwa nini hawakujua?
Why shouldn't they?
Kwa nini hawakuweza kulazimika kufanya?
Oh God. So I started pushing them inside
Kwa hiyo akaanza kuyasukumiza meno kwenda ndani
so that at least they could be in order.
ili kwamba yakae katika mfumo wake, lakini hakufanikiwa kufanya hivyo.
But I didn't manage to do it. When I was looking myself in the mirror,
Alipokuwa anajitazama kwenye kioo,
I didn't see if I'm that much handsome.
hakujiona kama yeye ni mwenye namna ya kupendeza.
I didn't see from the person whom people could come close across me
Hakujiona kama ni mtu ambaye watu wangeweza kumkaribia yeye na kutaka kuongea na yeye.
and try to talk to me. I didn't see I'm a kind of a person whereby people could consult me for some issue.
Hakujiona kama namna ya mtu ambaye watu wangeweza kumfuata kwa ajili ya ushauri kwa sababu tu ya meno mawili.
Just because of the two tooth. Do you see that?
Unaona sasa hilo.
Okay, that time came on, I lived in that, I have the other, I lettered it with other problems what I have.
Sasa ikafika hivyo, nikayaunganisha hayo ya meno na matatizo mengine niliyokuwa nayo,
And I took it like I'm not that much privileged.
na nikajiona sio mtu ambaye kwa kweli amependelewa.
I saw other people and I said like, at least I would be like, at least I would be like Deo.
Akaanza kuwaona watu wengine na kusema, pengine ningekuwa pengine kama kina Deo, au kama pengine ningekuwa kama Hamisi.
At least I would be like Hamis. I I started blaming even my parents.
Na wakati mwingine akaanza kuwalaumu hata wazazi wake.
If I could be from a well-off family,
Pengine kama ningetokea kwenye familia ya maisha bora,
from one of the richest parents,
pengine katika wazazi ambao ni matajiri, labda hii ingeweza kutengenezwa na angekuwa mtu ambaye anaonekana vizuri.
this could be fixed. And I would be very handsome. Let me tell you something.
Lakini ngoja nikwambie kitu kimoja.
The time came.
Muda ulifika.
The time came.
Muda ulifika.
Tell your neighbor.
Umwambie jirani yako, muda ulifika.
The time came. The time came.
Muda ulifika.
Tell your neighbor.
Mwambie jirani yako, muda unakuja kwa ajili yako.
The time is coming for you. The time is coming for you.
Muda unakuja kwa ajili yako.
I started appreciating the way I am.
Akaanza kujithamini na kujikubali vile alivyo.
I started smiling.
Akaanza kutabasamu kidogo kidogo.
A little by little. When I was looking myself in the mirror, I started seeing a handsome boy.
Alipokuwa anajitazama kwenye kioo, akaanza kuona kijana mzuri taratibu taratibu.
Little by little, I saw some changes.
Akaanza kuona mabadiliko na akaanza kumshukuru Mungu.
Then I started appreciating God. When I was talking to people, I didn't care the way I am.
Alipoanza kuongea na watu, hakujali vile alivyo.
Sometimes I didn't forget if I have the two teeth.
Wakati mwingine alikuwa anasahau hata kama anayo meno mawili mbele.
Sometimes I didn't forget if I'm black.
Wakati mwingine akawa anasahau kama yeye ni mweusi.
The time came.
Muda ulifika.
The time came.
Muda ulifika.
And I think that was my time.
Na ile ilikuwa ni muda wake anafikiri.
Once before, I didn't have even courage to stand before people
Kipindi fulani hakuwahi kuwa hata na ujasiri wa kusimama mbele za watu, kuanza kuongea.
just to speak. But I started little by little.
Lakini akaendelea taratibu taratibu.
By doing that, when I was taking the pictures,
Kwa kufanya hivyo, alipokuwa anajipiga picha akawa anamuona mtu mzuri.
I saw a handsome boy. Then I started seeing that thing in me.
Akaanza kuona kitu fulani ndani mwake iliyobadilisha maisha yake kabisa, na akawa ni mtu wa kutabasamu.
That changed my life completely. And I was ever smiling. I didn't regret again because of the way I am. I didn't regret.
Hakujijutia tena vile alivyo.
No more regret because of the two teeth.
Hakuona swala la kujilaumu kwa sababu ya meno mawili.
No more regrets because of being born black.
Hakuna swala la kujilaumu kwa sababu ya kuzaliwa mweusi.
No more regret because I'm coming from a poor family.
Hakuna kujuta kwa sababu amezaliwa kwenye familia ya kimasikini.
I had no more regrets because I was a pastor's son.
Hakuwa na kujuta eti kwa sababu ni mtoto wa mchungaji.
But I started appreciating God for everything
Nikaanza kumshukuru Mungu kwa kila kitu,
because I didn't know that
kwa sababu kujua hilo kwamba kila kitu kilikuwa ni kwa makusudi.
everything is for a purpose. Everything is for a purpose.
Kila jambo lina makusudi.
Tell your neighbor, the way you are is for a godly purpose.
Mgeukie jirani yako na umwambie vile ulivyo ni kwa kusudi la kimungu.
The way you are is for the godly purpose.
Kwa jinsi ulivyo ni kwa kusudi la kimungu.
I don't know what you see in you.
Sijui unaona nini ndani mwako, sijui una kitu gani kwenye akili yako,
I don't know what you have in your mind. I don't know what you have. You wake up with in your mind you have when you wake up this morning.
na sijajua uliamka na kitu gani katika akili yako ulipoamka asubuhi ya leo.
I didn't know which decision brought you here.
Sikujua ni maamuzi ya namna gani yamekuleta hapa.
Probably you are looking for prayer.
Labda pengine unatafuta maombi,
That way you are looking for yourself.
hebu pengine unajitafuta wewe mwenyewe.
People are trying to tell you like it's too late.
Watu wanajaribu kukwambia pengine umechelewa,
At least if you could be 7 years old,
au pengine labda ungekuwa miaka 7 hivi, au pengine ungeingia darasa la kwanza.
you could join standard 1. At least to your age mates right now, they have university education.
Labda pengine watu wenye umri kama kwako sasa hivi wana elimu ya chuo kikuu.
Start appreciating God the way you are.
Hebu endelea kumshukuru Mungu kwa vile ulivyo.
Hallelujah.
Haleluya, haleluya, haleluya.
Hallelujah. Hallelujah. I know this.
Ninafahamu hichi.
I've met some people.
Amekutana na watu hawana shahada, lakini wana vyeti.
They don't have degrees, but they have certificates. Just certificate.
Vyeti tu kwa kozi ya mwaka mmoja
A 1-year course from unknown institute.
kwa kutokea kwenye taasisi isiyojulikana.
I think some of you know here that when you apply for a job,
Unajua, nafikiri watu wengi mnajua hapo. Unajua unapoomba kazi
they tell you that among the qualification,
wanakwambia miongoni mwa viwango unapaswa kuwa navyo, una lazima uwe
you should be from the recognized institution.
kutoka kwenye taasisi inayotambulika.
For example, in Tanzania, University of Dar es Salaam is a worldwide recognized institution.
Kwa mfano Tanzania, Chuo Kikuu cha Dar es Salaam ni taasisi Inayofahamika kwa dunia nzima
And other so many other institutions.
na nyingine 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 nyingine.
Just imagine for a person who is coming from Gongo la Mboto Training College
Hebu jaribu kupata picha kwa mtu ambaye anatokea kwenye taasisi inaitwa Gongo la Mboto,
with certificate in computer engineering,
kwamba ana cheti chenye uhandisi wa kompyuta.
put it together with someone who is from University of Dar es Salaam
Hebu kamweka huyo mtu na mtu anayetoka chuo kikuu cha Dar es Salaam, ni cheti hiko hiko kimoja,
with the same certificate. Give them the chance to explain what they have.
alafu wape fursa ya kujielezea kile walichonacho.
This person from Gongo la Mboto Training College with the same qualification, sometimes he seems to be more competent than this person,
Huyo mtu kutoka kwenye hizo na hizo viwango vyake vya chuo, na anawezekana huyo mtu kutoka Gongo la Mboto, taasisi ya Gongo la Mboto, anawezekana akaonekana yuko bora kuliko wa chuo kikuu, lakini kwa sababu pia hiyo taasisi aliyotokea hawezi kujiamini, hawezi kujiamini.
but because of the institution, he won't be confident. He won't be confident. You know why?
Unajua kwa sababu gani?
Whether you are from Gongo la Mboto Training College,
Ikiwa umetoka kwenye chuo cha mafunzo cha Gongo la Mboto,
whether you learned it from at your home,
au pengine umejifunza nyumbani kwako, nyumbani kwenu,
whether you did it from anywhere,
au pengine umetokea iko sehemu yoyote,
but you have to appreciate God the way you are.
lazima ujifunze kumshukuru Mungu vile ulivyo.
Appreciate God the way you are.
Mshukuru Mungu kwa vile ulivyo.
I wish if I could take this from my mind
Na anatamani kama angeichukua hiyo kutoka kwenye akili yake
and I to put it into your mind, and you get to see how is it powerful
na iweke kwenye akili zako, na ili uweze kuona jinsi ambavyo ina nguvu unapoamua kumshukuru Mungu vile ulivyo.
when you appreciate God the way you are. God knows that you don't have a university education.
Mungu anajua kwamba hauna elimu ya chuo kikuu.
He sees that from the moment you are born.
Aliona hiyo tangu siku uliyozaliwa.
He sees that from the moment when you are passing through the hardship you are going through.
Aliona hiyo tangu wakati ambapo uliendelea kupita kwenye nyakati ngumu.
But still, when you appreciate him the way you are,
Lakini kama ukiendelea kumshukuru Mungu vile ulivyo,
you allow changes and promotion in your life.
unaruhusu mabadiliko na kuinuliwa katika maisha yako.
But if you are blaming people, but if you are blaming the world, but if you are blaming God, you'll be developed in that.
Lakini kama unawalaumu watu, kama unaulaumu ulimwengu, kama unamlaumu Mungu, utaendelea kuendelea katika hiyo lawama.
You'll be looking for the other ways to change yourself.
Utaanza kutumia njia nyingine za kujibadilisha.
You'll be looking for some stuff to make yourself the good you want to be.
Unaanza kutafuta vitu ambavyo vinaweza vikakufanya wewe ujisikie vizuri.
If you are black and you want to be white,
Na kama ni mweusi na unataka kuwa mweupe,
you'll be looking for some things, whether you are going to color yourself, I don't know, where you are going to use some tablets, I don't know. But
unaweza ukaanza kutumia vitu pengine ama vidonge labda kujibadilisha, na mwisho wa siku
at the end of the day, you end up distracting yourself.
unaishia kujiharibu mwenyewe.
Let me tell you something.
Labda nikwambie kitu kimoja.
I've got my phone over here.
Anayo simu yake hapa.
This phone can be switched off or switched on.
Hii simu inaweza ikawashwa na kuzima,
But at the moment, the specific button to turn it on or off.
lakini kwa wakati huu kuna kitufe maalum cha kuiwasha au kuizima.
For my phone, this is the button on top of the phone.
Kwa simu yake hiyo ndio kitufe chake juu ya hiyo simu.
If I'm using, like, to press this, I use just a little amount of energy
Akitumia tu kanguvu kidogo kwenye hiyo tu kitufe inawaka.
and it gets on. But just imagine, what if I try my level best to press over here?
Hebu labda pata picha kama akijitahidi kubonyeza hapa pasipo na kitufe, ana hiyo simu hiyo hiyo,
The same phone, but this is not the power button.
lakini hiyo sio kitufe cha kuwashia.
I'm so energetic to do it, and I can do it.
Ana nguvu za kufanya na anaweza akafanya, anaweza akachukua jiwe,
I can take a stone. If I see that using just my finger, it doesn't work out,
kama akiona kutumia kidole chake haisaidii, anaweza akaigonga na jiwe simu yake.
and I'm going to hit the phone. Would it turn on?
Je, itawaka?
Would it turn on?
Je, itawaka?
So appreciating yourself is like a button.
Unapojifurahia wewe mwenyewe ni kama kitufe.
Tell your neighbor, self-appreciation, appreciating God the way you are, that's a power button for your prosperity.
Mwambie jirani yako kujithamini mwenyewe, kumthamini Mungu vile ulivyo. Hiyo ndiyo tu kitufe cha kuwasha kwa mafanikio yako.
That's a power button for enjoying the way you are.
Hiyo ndio kitufe cha kuanza kuyafurahia maisha yako vile ulivyo.
Looking the other ways,
Ukianza kutafuta siku namna nyingine
trying to change yourself,
na kutaka kujibadilisha mwenyewe,
it's like taking the stone
ni kama kuchukua jiwe na kuipiga hiyo simu au mfumo mwingine wowote.
and hit this phone or any other system. Praise Jesus.
Bwana asifiwe.